Alaihi wasallam. Hii ni fursa adhim ambayo tumejumuika sote kama Waislamu katika hii sala tukufu ya sala ya Eid, na ni muhimu sana tuweze ku reflect ama kuzingatia yale mambo ambayo yametukabili kama jamii, na pengine tutukue mwelekeo katika mambo yanayostahiki kutuleta sisi pamoja kama jamii, ikiwemo vijana, ikiwemo kina mama na vijana na sore na watu wote kwa ujumla biidhnillah alkarim. Naam.
Naam, shukran sana kwa maoni yako. Naam, shukran sana. Naam, assalamu alaykum ustadhi.
Naam.
Tumeswali Idi salama, labda wito kwa jamii nzima ya Kiislamu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Hakika ni furaha kubwa sana leo Waislamu kutangamana kuwa kitu kimoja kumwadhimisha Mwenyezi Mungu kwenye Idi ambayo yatambulikana kuwa ni Idi kubwa sana. Na hii yaonyesha ya kuwa kama khatib alivyozungumza, hakuna kitu cha thamani kana mshikamano. Mshikamano ni kitu cha thamani kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu asema kumwambia Mtume, lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum, lau ungetoa vyote. Hebu ndugu zanguni, tazameni kusema lau ungetoa vyote vilivyomo duniani kwa lengo la kutaka kushikanisha watu usingeweza, lakini Mungu ameweza. Ina maana hili la mshikamano ni neema kubwa sana.
Na vile vile niliwahi kupigania kiti cha MC hapa Freetown mwaka wa 2022. Kikubwa zaidi leo nataka kutoa salamu kwa Waislamu wote duniani, nawatakia Eid Mubarak yenye kheri na baraka. Allah ajalie tuwe wenye kushikana, tuwe wenye kupendana, iwe ni siku ambayo italeta mapenzi baina ya Waislamu wote duniani. Na kikubwa zaidi wale ambao wana uwezo, inshallah Mungu awajalie wa kuchinja, inshallah watoe sadaka kwa wale ambao hawakupata hiyo fursa ya kuchinja. Na vile vile tukithirishe zaidi katika masala ya dini, na Mwenyezi Mungu inshallah atuafikie Arafa yetu, atuafikie zile funga zetu 10 za Dhulhijja, na iwe Eid Mubarak inshallah.
Naam, shukran sana, inshallah inshallah. Naam, basi mtazamaji, hadi hapo sina la ziada na tamatisha matangazo haya moja kwa moja kutoka msikiti wa Masjid Rahma hapa maeneo ya Bakarani. Jina langu ni Athman Luchi.
Unatazama Anisa TV.